السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. باب المخفوضات من الأسماء. باب المخفوضات من الأسماء، mlango unaobainisha vyenye kujulishwa miongoni mwa majina. Qala al-makhfudatu thalathatu anwa'in, makhfudun bilharfi wa makhfudun bilidafa wa tabi'un lilmakhfudhi. Kikasema vyenye kujulishwa vimegawanyika katika mafungu matatu, vimo katika aina tatu. Mahfudhun bilharfi, fungu la kwanza au aina ya kwanza ni ile ambayo hujulishwa kwa sababu ya herufi, imetangulia harfu min hurufi jarri ikalijulisha jina lililokuja baada yake. Wa mahfudhun bil idafa, na kuna jina au kundi la pili au aina ya pili ni aina ya majina ambayo hujulishwa bil idafa, kwa idafa. Hii idafa huwa baina ya mudhafu na mudhafu ilayhi, panakuwa na harfu ambayo ndiyo iliyojulisha jina la pili upande wa takdiri. Yaweza ikawa ni lam au ikawa ni min au ikawa ni fi. Unaposema hadha babu sajin, babu sajin, au qamisu sufin au qamisu kutunin, hii takdiri yake hadha babun min sajin, hadha babun min sajin. Khatamu hadidin, hadha khatamun min hadidin. Inapoingia ismu yoyote ambayo ni majrur bil idafa, basi itakuwa kuna herufi ambayo ikadiriwa ndiyo inayojulisha hilo jina, na utaangalia kulingana na jumla ilivyokuja, ima utaitumia min ikiwa inaonyesha asili ya mlango ni kitu fulani, asili ya pete ni chuma, kwa hiyo lazima ije khatamun min, kutokana na. Ama ikija kitabu Zaidin, kitabu Zaidin asili yake kitabu li Zaidin, kitabu li Zaidin. Unapoingiza ile harfu jarri ili kuangalia kuwa kati ya mudhafu na mudhafu ilayhi, na harfu jarri ambayo inaingia kwa mudhafu ilayhi ndio imjulishe, walazimika ile mudhafu iweke tanwini kwa kuwa hapa sio mudhafun. Ama baada ya kuondosha ile harfu ndio utatoa nini? Utatoka ile tanwini. Kitabu Zaidin, takdiri yake kitabun li Zaidin.
Au inawezekana ikawa ni fi, na itakuwa fi pale ambapo mudhaf ametegemezwa kwenye dharfu alzaman au dharfu almakan. Kaulihi makru llaili, makru llaili, ay makrun fi llaili. Kwa hiyo ikiwa imekuja idafa au kwa maana kuna mudhafu na mudhafu ilayhi, baina au ile mudhafu ilayhi huwa anakuwa ni majrur pale kwa sababu ya idafa, lakini kuna harfu min hurufi alkhafdhi ambayo ndio inayojulisha ile ismu, bali wakati huo tumeona tusiitumie, tutegemeze jina la kwanza kwenye jina la ngapi? La pili. Aina nyingine ya mahfudhun wa tabi'un lilmahfudh, tabi'un lilmahfudh. Tabi'un lilmahfudh tumemsoma katika babu naat, babu tawkid na mingineyo, tukaona kuwa tabi'un anamfuata matubur. Matubur atakapokuwa ni majrur na atakuwa majrur. Sema marartu bi Zaidin al-alimi. Al-alimi imekuwa ni majrur kwa sababu ya atabaiya, imemfuata nani? Zaidin. Itakuwa majrur kama ilivyokuwa Zaidi ni majrur. Na haya ambayo Sheikh ameeleza katika hii qaida, ukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim itakuwa imebeba mfumo wote uliotajwa hapo. Bismillah imekuwa ni ismu, ni ismu Allah, imekuwa majrur ile ismi sababu ya ba, bismi bismi. Kisha lafdhu jalala bismillah imekuwa majrur bil idafa, bismillah kwa jina la bismi lillahi asili yake. Kisha arrahmani, neno arrahmani imekuwa majrur bitabaiya, imemfuata lafdhu jalala bismillahir rahmani. Kisha arrahimi bali inaandikwa nani? Kwa lafdhu jalala. Ukiangalia bismillahir rahmanir rahim imebeba mafungu yote matatu, na mahfudhun bilharfi, mahfudhun bilidafa wa tabi'un lilmahfudh. Wa aqulu, tunasema ninasema alismu almakhfudhu, jina lenye kujulishwa, ala thalathati anwa'i, liko katika aina tatu. Wadhalika lianna alkhafidha lahu, na hiyo kwa nini katika mafungu matatu? Ni kwa kuwa alkhafidha lahu, yule mwenye kumjulisha huyo ismu, imma an yakuna harfan min hurufi alkhafdhi, imma yaweza ikawa ni herufi miongoni mwa herufi za khafdhi, allati sabaqa bayanuha, ambazo zimetangulia ufafanuzi wake. Kati jifunza moja katika alama za majina ni dukhulu hurufi khafdhi, pia tumezielezea. Sasa zile ni moja katika zinazojulisha nini jina kwenye aina ya kwanza, ambayo Sheikh anasema sabaqa bayanuha fi awwal kitabi, mwanzo wa kitabu, walati sayadhkuruha almuallifu, na ambazo atazitaja mtunzi baada dhalika, baada ya haya maelezo ambayo anayatoa. Wadhalika nahau Khalidin au Khalidun, nahau manake ni mudhafu mudhafu ilayhi, min qawlika ashfaqtu ala Khalidin, ashfaqtu ala Khalidin, fa innahu majrurun bi'ala, imekuwa majrurun kwa sababu ya ala, ba'u ni ba'u sababia, wa huwa harfun min hurufi al-khafdhi, na ala ni harfun min hurufi al-khafdhi. Na amesema ni aina tatu pia. Wa imma an yakuna al-khafidhu lilismi, imma yawezekana ikawa kile ambacho kimejulisha jina idafa tasmin qablahu ilayhi, ni kule kutegemeza jina la kabla yake ilaihi, kwenye hilo jina la pili.
Manake nachukua jina la kwanza walitegemeza katika jina la pili. Sasa ile ya pili kwa kuwa limeegemezewa hili la kwanza litakuwa majururun sababu ya idafa. Wa maana al-idafa, na maana ya idafa nisbatu thani lilawwali, ay idafatu athani lilawwal, kule kutegemeza jina la pili kwenye la kwanza. Kitabu Zaidi, kitabu cha sayaratu Ali, Ali gari la Ali. Kwa la pili ambalo ni Ali au asayara limetegemezwa kwenye la kwanza ambayo ndio mudhafu ilaihi, huyo kwanza ndio mudhafu. Kadhalika nahwu Muhammad, mfano Muhammad, min qawlika jaa ghulamu Muhammadin, amekuja kijana wa Muhammad. Fa innahu mahfudhun bisababi idafati ghulamin ilayhi, imekuwa ni mahfudhun kwa sababu ya kutegemezwa ghulamin ilayhi, kwa nani? Kwa Muhammadin. Imma an yakuna alkhafidhu lilismi, ima yawezekana chenye kulijulisha jina tabaiyatahu lilismi almahfudhi, ni kule kufuata kwake ismu ambayo ni mahfudhu. Manake jina limekuja mbele limemfuata wa kwanza ambayo ni mahfudhun, nalo litakuwa ni mahfudhun. Bi an yakuna na'atan lahu, kwa kuwa ni naati yake. Na hapa kwenye ibara yetu pia tukaisoma hivi, wa imma an yakuna al-khafidhu bilismi tabaiyatuhu lilismin mahfudhin, iwe tabaiyatuhu hapa alipo ni mubtadaa na ismu mahfudhin ni khabari ya mubtada ambayo ni jaru wa majrur. Baadaye utaikusanya utapata ni jumla ismia fi mahali nasbin khabaru yakunu ambayo ni yakunu khafid. Kwa hiyo tunazungumzia kuwa ima jina lao inawezekana lilikuwa ni majrur kwa sababu ya tabaia. Vipi? Bi yakuna na'atan lahu, kwa kuwa labda ni naati ya jina la ambalo litangulia. Nahau qawli, kwa mfano wa kusema kwako, marartu bi Muhammadin wa Khalidin, imepitia Muhammadin na Khalidin. Kwa Khalid imekuwa ni majrur bitabaiya, kwa imemfuata Muhammadin katika i'rab. Hapa ameleta mfano mmoja tu wa al-atfu, lakini ikiwa kuna naati pia kutumia hivyo hivyo, kama kuna badal kama tulivyopita kule mwanzo, au kama kuna taukidu pia hukumu yake ile taukid au naat au badal itamfuata almubdal minhu, itamfuata almuakkadu, itamfuata alman'ut kulingana na sentensi itakavyokuja. Au ghairu hadhaini min at-tawabi' allati sabaqa dhikruha, au siku hizi, kwa maana tunatumia hapa maatuf, atfu na maatuf, maatuf alayhi na maatuf. Nasema na'atan, pia na'at akhadtu, meruka neno moja. Nasema ya yakuna na'atan nahwu al-fadil min qawlika akhadtu al-ilma an Muhammadin al-Fadili, au ma'tufan alayhi nahwu Khalid min qawlika marartu bi Muhammadin wa Khalidin. Nasema au ghairu hadhaini na tawabi' allati sabaqa dhikruha. Kwa hiyo na taukidi huko na wenzake albadal na atfu bayani na nyinginezo. Qala fa amma almakhfudhu bilharfi, ama jina lenye kujulishwa kwa sababu ya harfu, fahuwa ma yukhfadhu bimin wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba'i wal kafi wal lami wa hurufi alqasami wa hiya alwaw wal ba'u wat ta'u au biwawi rubba wa bimudh wa mundhu. Ama jina ambalo linajulishwa kwa harfu inawezekana ni moja katika hizi, imma min au ila au an au ala au fi au rubba au bai ambayo ni maarufu, wal kaf wal lam, hurufu alqasam ambazo ni maarufu, alwaw wal ba wat ta. Au hiyo jina limekuwa ni majururun kwa wao, wanaita wao rubba au rubba Inakuja wau kama wau, kisha ismu ya mbele yake inakuwa ni majrurun, lakini takdiri yake ilikuwa warubba, lakini ile wau rubba ikaondoshwa, inaitwa wau rubba wabi mudh wa mundhu. Kwa kuna rubba yenyewe na kuna wau rubba ambayo inafanya kazi pia ya kujulisha, taibainisha mfano hapo mbele mbele. Waqulu, inasema an-nawu al-awwal, aina ya kwanza, min al-makhfudati, miongoni mwa vyenye kujulishwa, al-makhfudhu biharfin min hurufi al-khafdhi, ni jina lenye kujulishwa kwa sababu ya herufi miongoni mwa herufi za al-khafdhi lenye kujulisha. Hurufu al-khafdhi kathira, herufi za khafdhi ni nyingi. Minha, miongoni mwazo, min. Wa min maaniha, miongoni mwa maana za min, alibtidau, ni kule kuanza, manake ibtidau alghaya katika sentensi inaonyesha kuwa jambo limeanzia wapi. Watajuru lisma dhahira walmudmara, hii min inajulisha alismu dhahir pia almudmar, inajulisha dhamiri na ismu aldhahir. Nahu qawlihi ta'ala wa minka wa min nuhin, wa minka wa min nuhin, takuwa kafu mabni ala alfath fi mahali jarrin, na nuhin ni mu'rab, inakuwa ni majrur bikasratin dhahira. Wa minha, miongoni mwazo ila, wa min maaniha, miongoni mwa maana za ila, alintihau, kule kukomea, kuishia, jambo la ishia wapi. Watajuru lisma dhahira, hii pia inajulisha alismu dhahir walmudmara aidha. Nahu qawlihi ta'ala ilayhi yuraddu ilmu saa, neno ilayhi yeye hurudishwa elimu ya kiyama. Ilayhi ilikuwa imejulisha adhamir. Qawluhu ila Allahi marji'ukum, ila Allahi marji'ukum imejulisha alismu adh-dhahir. Wa minha, na miongoni mwa hurufu aljarri ni an. Wa min maaniha almujawaza, miongoni mwa maana zake ni mujawaza, manake kupetuka kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Sema ramaitu asahama anil qausi, ramaitu sahama anil qausi, manake ule mshale umetajawaza, umeepuka ule mshale, nini, upinde umeenda mbali, ni tajawaza, manake hakugandana bado, bali vimeachana. Nahu qawlihi ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Manake mujawaza, kama alikuwa hayuko radhi nao tayari amewaridhia, ameachana na ile hali ya mwanzo ya kutowaridhia, amewaridhia baada ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu radiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia wao, waradu anhu, na wao wameridhia kile ambacho Allah amewapa miongoni mwa ujira. Wa minha ala, miongoni mwazo ni ala. Wa min maaniha, miongoni mwa maana zake alisti'lau, ni juu. Watajuru lisma dhahira wal mudmara, hii pia inajulisha alismu dhahir na dhamiri pia. Nahau qawlihi ta'ala wa 'alayha wa 'ala alfulki tuhmalun, wa 'alayha wa 'ala alfulki tuhmalun. Kwa hiyo pale ni dhamiri, hapa ni alismi adh-dhahir. Wa minha fi, miongoni mwazo ni fi. Wa min maaniha adh-dharfiyya, soma pia. Watajuru lisma adh-dhahira wal mudmar aidha, najulisha alismu dhahir na dhamiri vile vile. Nahau qawlihi ta'ala wa fi samai rizqukum, qawluhu la fiha ghawlun, ina fiha imejulisha dhamiri. Wa minha rubba, wa min maaniha, miongoni mwa maana zake ataqlilu, ni ule uchache, lisha nini kitu kwa uchache. Wala tajurru illa alisma dhahira, wala haijulishi isipokuwa alismu dhahira, tena annakra, ismu dhahira ambayo ni annakra. Nahu qawlihi biqawlika rubba rajulin karimin laqituhu, rubba rajulin karimin laqituhu, Rubba ni harfu jarrin ashabihu bizaid, harfu jarrin ashabihu bizaid. Kwa hiyo rajulin imekuwa majrurun lafdhan, lakini marfu'un mahallan, kwa kuwa hapo alipo ni mubtada, na karimin itakuwa ni sifa ya rajul. Rubba ni harfu jarrin ashabihu bizaidi, ismu itakayokuja mbele yake itakuwa utairufaisha kwa dhamma muqaddara, na ile sifa yake pia itakuwa ni muqaddara. Haiwezekani ikaja rubba rajulin karimun na hali ya kuwa rajulin ni majrurun, na itakuwa nini? Majrurun. Lakini zote utakadiria nini? Utakadiria dhamma. Rubba harfu taqlilin ashabihu bizaidi mabniyun ala alfathi. Rajulin mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati harf al-jarri الشبيه بالزائد. كريم نعت لرجل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الشبيه بالزائد. لقيته تتيادب كما قواعد فعل فاعل نكون مفعول به، بعدها جملة فعلية في محل رفع خبر المبتدا. ومنها الباء، miongoni mwazo ni albaa. Wa min maaniha at-ta'diya, kisha at-ta'diya kutengeneza kitu sura mafuul. Kusema marartu bi Zaid, nimempitia Zaid, kama aliyesema jawaztu Zaidan, jawaztu Zaidan, umetengeneza mazingira ya mafuulu kwa kupitia ile harfu aljarri. Watajuru lisma dhahira wal mudmara, hii inajulisha alismu dhahir pia na mudmara jami'an zote. Na qawlihi ta'ala nadhhabanna bika, nabika qawluhu ladhahaba bisam'ihim, bisam'ihim, bisam'ihim kwa majruru kwa sababu ya ba'u, kwa hiyo imejulisha alismu dhahir kwa mwanzo alismu ay almudmar watakuwa mabniyun ala alfathi fi mahalli jarrin. Wa minha alkaf wa min maaniha atashbihu, miongoni mwa maana zake ni atashbihu, ambayo utaikuta herufi kubwa ina maana zaidi ya hii, lakini hapa anaangalia ile ambayo ndiyo common iliyozoeleka. Wala tajuru ila alismu dhahira, hii haijulishi isipokuwa alismu dhahir. Nahu qawlihi ta'ala mathalu nurihi kamishkah, mishkah, mishkati ilikuwa ni majruru kwa sababu ya kaf. Wa minha allam, wa min maaniha alistihqaq walmilku. Lam inakuwa imma ya alistihqaq au ya milki au ya alikhtisas kama tulivyotangulia kuielezea. Watujuru lismu dhahira walmudmara, hii inajulisha alismu dhahir au dhamiri jami'an. Nahu qawlihi subhanahu wa ta'ala sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Ma walillahi imekuwa ni majrurun wa lam, ambayo lam hii ni ya alistihqaq. Qawluhu lahu mulku samawati wal ard, pia hii ni ya istihqaq. Wa minha hurufu alqasami thalatha, herufi za qasamu tatu, wa hiya alba'u watta'u walwawu. Waqad takallamna 'alayha kalaman mustawfa, tumezungumzia kuhusiana na hizi hurufu alqasam kalaman, mazungumzo ambayo ni yenye kutosheleza, fi awali kitabi, mwanzo wa kitabu. Fala hajata bina ila i'adati shay'in minhu, hapana haja kwetu sisi kurudia chochote miongoni mwa hizi hizi herufi manake. La haja bina ila i'adati shay'in minhu, hayo mazungumzo tuliyozungumza yanatosheleza katika fungu hili la hurufu alqasam. Wa minha wawu rubba, wa mithaluha qawlu mri'i alqais, Walailin kamauji albahari arkha sudulahu. Qawlu aidan wa baydati khidrin la yuramu khibauha. Hapa halu shahidi wa lailin, asili yake wa rubba lailin inaita nini? Waita wau rubba, ambayo inafanya kazi ya rubba kujulisha nini? Kujulisha alismu. Wa minha muz wa munzu, miongoni mwazo ni muz na munzu. Hizi wayajurani alazman, hizi kazi yake wayajurani alazmana, zajulisha majina maana yake, au matamko ambayo yanaonyesha nini? Yanaonyesha wakati. Majina ambayo yanaonyesha nini? Wakati. Wahuma yadullani ala maana min, nazo zaonyesha juu ya maana ya min. Mata inkana ma ba'dahuma madhiya, ikiwa ya baada yake ni fi'lu madhi, itakuwa imekuja kwa maana ya min. Rudia, huma yadullani, nazo zinaonyesha ala maana min, juu ya maana ya min. Inkana ma ba'dahuma, ikiwa kilichokuja baada ya munzu na muz madhiyan, nahau ma raaituhu muz yaum alkhamis, yani atumie baadahuma, asitumie qablahuma. Au nini maksudio ya ma baadahuma? Na muz baada yake haikuja nini?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haikuja madhi, imekuja ismu ambayo imejulishwa kwa ile munz na munz. Na siri gani au ma baadahuma? Kwa sababu ni zamani yenyewe yaum ilikuwa mbali, si ndio? Rudia, wa minha, miongoni mwazo munz wa munzu. Wayajurani alazmana, hizi zajulisha wakati. Ni majina yanaonyesha nini? Ima zamani, dharfu zamani au makani. Sana sana ni wakati, sawa. Wa huma yadullani ala maana min, nazo zaonyesha juu ya maana ya min. Wakati gani? Inkana ma ba'dahuma madhiyan, ikiwa kilichokuja baada yake ni madhiyan. Na hapa tunaona kwenye ma raaituhu muz yaumi alkhamisi, manake ataka tuambie kuwa ikiwa cha baada yake chaonyesha wakati uliofanyaje, uliopita. Hicho ambacho ni yaumu, muda wa kuwa imetangulia madhi kitaonyesha wakati gani? Uliopita. Ikana ma ba'dahuma madhiyan, kitu gani? Kile kinachojulishwa kitaonyesha wakati uliofanyaje, uliopita, kwa kuwa kuna kitu kinacho na karina huko mwanzo mfanyaje, imetangulia. Kwa tuangalia ile yaumu yenyewe yaonyesha wakati gani? Wakati uliopita. Kwa kigezo gani? Fi'li madhi iliyofanyaje, iliyotangulia. Ndio maana kutumia ma qablahuma, kutumia ma ba'dahuma. Unaposema ma raaitu muz yaum alkhamis, sikumuona mimi tangu siku ya Alhamis, manake nazungumzia hii siku ambayo inaonyesha wakati uliopita, kwa kuwa kuna fi'li imetangulia mwanzo ambayo ya kuonyesha kuwa hii yaum itafsiriki wakati uliopita, kwa maana ionyeshe wakati uliopita. Wama kallamtuhu mundu shahrin, sikumsemesha tangu kwanza min, manake min shahri, mwezi mzima sijamsemesha. Manake ni kwamba imekuja baada ya mundu shahrin kuonyesha wakati uliopita, kwa kuwa imetangulia ma kallamtuhu. Wayakunani bimaana fi, na inakuwa kwa maana ya fi in kana ma ba'dahuma hadira, ikiwa cha baada yake ni hadiran, kwa maana utaangalia huku mwanzo imetangulia kitu gani. Nahau la ukallimuhu, simsemeshi huyu, mus yaumina, tangu siku yetu ya leo. Wala alqahu Munzu yaumina, wala sikutani naye tangu siku yetu ya leo. Kwa hiyo ile yaumi imekuwa ni ya wakati wa hadhir, kwa kuwa mwanzo umetangulia kitendo cha wakati uliopo. Fa in waqa'a ba'da mudh, ikituka baada ya mudh, wa mundhu fi'lun, baada ya mudh na mundhu ikija mbele yake fi'lun, kana al-ismu alladhi ba'dahu marfu'an wa huma ismani. Sasa mjiandae kutoa mfano. Fa in waqa'a, haya taeleza mpaka chaeleweka, lakini mifano ije kwenu. Fa in waqa'a ba'da mudh, manake hakutoa mfano, nataka akupime na kuangalia, je, twamalizia umetoka na kitu au bado kila kitu lazima ufahamishwe. Fa in waqa'a ba'da mudh, ikituka baada ya mudh au mundhu fi'lun, au kana al-ismu alladhi ba'dahu marfu'an, au ikawa jina lilikuja baada yake ni marfu'un, fahuma ismani, wakati huo mundhu na mudh itakuwa ni majina. Naam. Nini? Asi angalia tu sentensi zako itakapokaa, lakini ije baada ya mudh au mundhu ije fi'ili, ili tumfanye huyu mundhu ni jina, alafu hii fi'ili itakuwa ni jumla fi'liya fi mahali raf'i, itakuwa ni khabar, au baada yake ni nini? Marfu'ani. Hiyo marfu'un, ismu ambayo ni marfu'un, imma kwa alif au kwa dhamma au utakavyoweza, lakini marfu'ani kwa maana hizi azmani hizi, sio kitu kingine. Ni zamani hiyo ni marfu'ani. So ukiamua kutumia nafi sawa, ili mradi sentensi inyooke. Naam, bismillah. Mundu, tangu ni siku, tangu na kanusha hapo, hebu tafsiri. Kwa itakuwa mundu au mudh, hapa ni mubtada, raaitu itakuwa jumla fi'liya, itakuwa fi mahali raf'in khabaru almubtada. Alafu ndio baada yake ni unaongeza ongeza, sio ili jumla ipendeze. Bali mwingine Sheikh, unataka utoe hapa au ni huo au, lakini yeye akatumia fi'li hiyo na wewe tumia baadhi ya tumia fi'li hiyo, lakini mengine itakuwa haifanani, si ndio? Ndio tuitaka sasa. Raaituhu, raaituka, mundu, huwa ni kama mundu shahari au shahran au shahru. Sasa ikiwa mundu shahari, hatuwezi kuifanya hii mundu au mundu kwa maana ya amini. Hapo tutafanya kwa maana ya amini. Sasa mundu shahari, yani min shahari. Hiyo tunayotaka hapa bado haijafika. Mundu ma qala almuallim sami'tuhu jayidan. Mundu ma qala, mundu ma, hebu tafsiri, au mundu qala au mundu ma qala, tuingize ma au tuitoe? Mundu qala, na haina maana kuwa ili hiwe ismu kuna lazima ya kwanza nayo kwenye sentensi. Unaweza kaanza na jumla yako pia huko. Ma raaituhu mundu yaumani, mundu yaumani, ina maana yake umeanza na jumla kama kawaida, alafu ikaja nini? Mundu. Wakati huo mundu itakuwa ni nini? Itakuwa hapa ilipo ni ismun, yaumani itakuwa ni, utaangalia sasa, imma kuna takdimu na taakhir, ufanye yaumani ni Khabaru muqaddam ni khabari katika saizi yake, hii mundhu itakuwa ni mubtada, au useme hii mundhu ni khabaru muqaddam, hii yaumani ni mubtada muakhar, ili mradi iwe nini? Iwe marfuu. Naam, mwingine ma la akaltu mundhu amsi. Amsi imekuja alismu ambayo ni si marfuu, hii ni mabni ala kasri, ikiwa mbele yake ije marfuu moja kwa moja, imma ikiwa ni mufrad au ni musanna. Naam, Khalifa, bismillah. Mundu dhahabtu ma raja'tu, tangu nimekwenda sijarudi. Manake bana vipi sharudi? Mundu dhahabtu ma raja'tu, kwa maana hii dhahabtu hapa ilikuwa ni fi'il na mundu itakuwa wakati huo itakuwa ni ismu, sio kwa maana ya min tena. Na dhahabtu tutengenezea mazingira itakuwa ni jumla fi'liya fi mahali raf'i khabaru al-mubtada. Kwa hiyo itakiwa imma ile tuifanye ismu isiyo kwa maana ya min, lazima ije mbele yake al-fi'l au ije baada yake al-ismu ni al-marfuu, imma kama ni dhamma dhahira au kwa alif niaba, ndivyo tutakavyoitumia ili ifanye kwa nani? Kwa ni ismu. Na kwenye ismu, kwenye maana tutafsiri kutoka tena au mundu yaumul khamis mfano, si ndio? Tafsiri itabakia vile vile, lakini itakuwa ni ismu wakati huo. Sawa. Ama ikiwa imekuja mundu kisha ikaja majururu, itakuja kwa maana ya yamin. Ikija mbele yake alismu almarfu' au fi'il, upande wa tafsiri itabakia tangu, lakini inakuwa ni ismu, ndio baadaye ilipo itakuwa ni mubtada. Cha kuzingatia kama unavyozungumza kuwa hata ina mambo mengi, imma ije mbele yake ismu ya majururu au ije ismu yake ni mubtadaa au ingie kwa fi'li ifanye inasibisha, si ndio? Kwa hiyo inapokuja hata matla'i alfajr, hapo imekuwa hata ni harfu jarri. Amekija safara ar-rasul hatta al-ashab, inakuwa nini? Inakuwa ni harfu atf wakati huo. Sasa hii mundu nayo ni hivyo hivyo, ikija mundu yaumul khamisi inakuwa ni ismu tena, mbele yake itakuwa muda wa kuja yaumul khamis, yaumul khamis yani ni maarifa, itakuwa ni mubtada ambaye katangulizwa hii mundu ni habari ile iliyocheleweshwa, maanake yaumul khamis mundu, lakini akaona itumike katika sura ya namna hii. Kwa hiyo hii cha kuizingatia ili ifanye kuwa ni ismu, sio kwa maana ya min ije mbele yake fi'il au alismu almarfuu, ndio cha kuzingatia upande wa matumizi yake. Nini? Kuwa kifanya katika sura ya takdim na taakhir, kwa kuwa haitowezekana yaumul khamisi mundu, manake ni katika majina ambayo tuta as-sadara, muda wa kuwa umefanya ni nini? Ni jina. Qala wa amma ma yufadhu bil idafa, ama kile kinachojulishwa kwa sababu ya idafa, fanahu qawlika, ni mfano wa kusema kwako, wa ghulamu zaidin huwa ala qismaini, wa ghulamu zaidin wa huwa ala qismaini, ma yuqaddaru billami wa ma yuqaddaru bimin. Kuna ambayo hukadiriwa kwa min upande wa idafa na ambayo hukadiriwa kwa lam. Wa ma yuqaddaru bimin, falladhi yuqaddaru billami, ambayo hukadiriwa idafa ambayo hukadiriwa kwa min ay kwa lam, nahau ghulamu zaidin, manake ghulamun li zaidin, takdiri yake. Walladhi yuqaddaru bimin nahau thawbu khazzin, ay thawbun min khazzin, asili yake ilikuwa hivyo.
Wa babu sajin ay babu min sajin, wa khatamun hadidin, khatamun min hadidin, asili yake pale kama vile kuna min, kwa kuwa tunaangalia maana yake, si ndio? Kija ghulamu zaidi maana yake lam ya milki, ghulamu li zaidi. Kwa hapo usema ghulamu min zaidi au ghulamu Muhammadin, ghulamu min Muhammadin, haikubali. Lakini ukiangalia kuwa asili ya pete ni chuma au asili ya mlango ni mbao fulani, usisema babu sajin, kwa maana babu min sajin. Khatamu hadidin, pete ya chuma. Khatamun min, kutokana na nini? Na chuma. Kwa hiyo ile idhafa imma iwe inakadiriwa kwa lam au kwa min. Na nyingine tumesema inakadiriwa kwa fi ikiwa inaonyesha nini? Dharfu. Wa makru al-layl ay makru fi al-layl.